Mheshimiwa Rahhi, jiandae Mheshimiwa Kamonga, jiandae Profesa Ndakindemi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kunipa na mimi nafasi ya kuchangia hoja hii ya mifugo, na mimi moja kwa moja niseme naunga mkono hoja kwa sababu sina shaka kabisa na utendaji wa Waziri Mahiri Ulega na naibu wake, lakini pamoja na watendaji wote wa wizara hii, angalau ndoto za wafugaji sasa nafikiri tunaenda kuzikuta. Lakini nampongeza kwa namna ya pekee Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kuongeza bajeti ya mifugo. Bajeti iliyokuwepo mwaka jana ya bilioni 292.5, lakini sasa hivi ameenda kuridhia bilioni 460.33. Hongera sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu pamoja na uwekezaji huu mkubwa unaofanyika katika mifugo, bado hatujaweza kupata tija kabisa kwenye mapato ya ndani, kwenye fedha za kigeni, lakini kwenye kaya za wafugaji wenyewe, kwa sababu ya aina hii ya ufugaji unaoendelea nchini kwetu, ufugaji wa kuhamahama, yani pastoralist. Wafugaji wa Arusha, Manyara, utawaona mpaka Kilindi, Morogoro, Chalinze, mpaka huko kusini. Kwa nini Mheshimiwa Naibu Spika? Kwa sababu wanahangaika kutafuta malisho na maji. Na kwa sababu hiyo ndio chanzo kubwa kabisa ya migogoro kati ya wafugaji na wakulima, lakini uharibifu wa mazingira, lakini kuendelea kueneza magonjwa. Sasa mimi niombe kabisa kwamba wizara ilishaanza kutambua maeneo ya malisho na nyanda za malisho kwenye mikoa kadhaa. Tulishapima hekta milioni 3,189,000. Sasa niombe tu kwamba kwa kushirikiana na Tume ya Taifa ya Matumizi Bora ya Ardhi, wafugaji wangemilikishwa maeneo yao ya ufugaji ili kwamba kila mfugaji aweze kufuga kulingana na uwezo wa ardhi, ile grazing capacity. Hii itawafanya wafugaji waelewe kuvuna mifugo ili wabaki na mifugo yao michache wanaoweza kuilima. Hii itasaidia sana na kupunguza kutembea tembea. Lakini kuna mwarobaini ambayo waziri amekuja nao wa kusambaza mbegu ya malisho. Na napongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Sasa kuna shamba ya Ikunge kule Pwani ambayo kwa msimu uliopita imezalisha tani 127. Leo umewatangazia umma wa Tanzania na wafugaji kwamba mbegu hizo zitapatikana katika maduka yote ya mawakala. Sasa mbegu hizi bado ni kidogo, wataanza kwenda kule kutafuta hizi mbegu. Mimi niombe tu kabisa serikali iendelee kutenga fedha za kutosha katika wizara hii kuendelea kuzalisha mbegu za kutosha ziweze kupatikana kwa mawakala kama inavyouzwa mbegu za mahindi kwenye paki mbalimbali. Lakini kwa vipando hizi cuttings kama majani ya tembo zipelekwe halmashauri na halmashauri watoe kwa wafugaji. Wafugaji wanajua kupeana mbegu na mbegu hizi zitaenea. Mchango wangu mwingine, Naibu Spika, ni upungufu wa huduma za ugani. Mheshimiwa Spika, ni kama tumewaacha wafugaji peke yao wanavyohangaika hasa kwenye kutibu mifugo. Wanahangaika, wanatumia uzoefu, kitu ambacho ni hatari kabisa. Wanavyotumia uzoefu, wanatumia dawa kali kwa dozi wanazojua wao, na bahati mbaya kabisa kama mifugo akiona haiponi, atachinja hiyo nyama, ataleta buchani, tutakula wote, au kwa vyovyote vile atatibu na pengine maziwa atakuja sokoni. Lakini pamoja na kupromoti vizimba kwenye uvuvi, bado hatuna wataalamu wa kutosha kwenye uvuvi, na hata hao wachache pengine hawajibiki. Pamoja na miradi mingi ambayo wizara inafanya na kuipeleka katika serikali za mitaa kama majosho na mengineo, na inakosa usimamizi. Sasa mimi naona tu suluhisho la kuweza huduma hizi za ugani ni kuanzisha hiyo mamlaka ambayo wenzangu wamekwisha kusema, mamlaka ya ufugaji na mamlaka ya uvuvi. Hizo inaweza kuwa mwarobaini, maana wataajiriwa mapara professional kote katika ngazi ya kijiji na katika ngazi ya kata. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu mwingine ni kuhusu utoroshaji wa mifugo. Tumeweka uwekezaji mkubwa sana katika sekta hii ya mifugo. Kwa kweli inasikitisha kabisa tunavyoona mifugo mingi inatoroshwa nje ya nchi na serikali inakosa mapato. Mheshimiwa Spika, pamoja na kujenga minada kwenye mipaka, kwa mfano mnada wa Ororo umejengwa kwa shilingi milioni 563. Lakini hebu tuone kule wanaotorosha ni Watanzania wenzetu. Kwa nini hatujajua changamoto? Kwa nini wanatorosha hii mifugo na tunakosa mapato? Pengine kuna kila sababu ya wizara kwenda kukaa na wafugaji na wafanyabiashara wa mifugo kujua changamoto ni nini. Pengine kuna utitiri mwingi wa tozo na vitu vingine, lakini kuimarisha mipaka huko kwenye minada ili tupunguze utoroshaji wa mifugo na serikali yetu iweze kupata fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, lingine nasisitiza kuhusu zoezi la utambuzi wa mifugo ambapo safari hii serikali itenge fedha za kutosha.
Zoezi la utambuzi wa mifugo ifanyike na kufahamu mifugo yetu. Nakushukuru sana kwa nafasi Mheshimiwa Naibu Spika, naunga hoja mkono.